Iwe katika nyumba ya tajiri ama asiyekuwa tajiri, lazima kupikwe. Maneno haya aliyasema January Makamba, waziri wa nishati, na hii ilikuwa ni katika kongamano la kujadili kuhusiana na nishati safi ya kupikia. Inakadiriwa kuwa asilimia 80 mpaka 90 ya Watanzania wanatumia nishati isiyo safi kupikia, lakini yakatolewa mapendekezo ama mbadala wa nishati hii ambayo sio safi ya matumizi ya nyumbani ni umeme pamoja na kutumia gesi. Na tunafahamu tunalo shirika la kuhakikisha kwamba kunakuwa na ugavi wa umeme nchini TANESCO, lakini kwa upande wa vijijini pia mamlaka ama wakala wa nishati vijijini REA wanahakikisha kwamba vijiji vyetu vinapata umeme. Tunao hapa waandamizi ama viongozi waandamizi wa wakala wa nishati vijijini REA. Tunaye mkurugenzi mkuu Hassan Seif Said. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana.
Vile vile tunaye Advera Mwijage ambaye ni mkurugenzi wa uendelezaji wa masoko na teknolojia kutoka REA. Karibu sana.
Asante.
Nilivyoona nikasema sasa kutakuwa na taarifa za vijiji vyetu kuwa na mwanga na kupata hiyo nishati safi ya kupikia. Karibuni sana. Kabla ya kuendelea na haya mengine, mkurugenzi, utekelezaji wa miradi ya upatikanaji wa umeme vijijini umefikia wapi mpaka sasa? Vijiji vyetu vina umeme kwa kiasi gani mpaka sasa tunavyozungumza? Karibu sana.
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza kabla sijajibu swali lako, napenda nishukuru Azam Media kutupa nafasi hii na nyinyi wawili, wewe mwenyewe na dada Hilda hapa, kwa kujumuika na sisi kwenye mjadala wa asubuhi.
Ndio. Naam.
Kabla sijajibu pia naomba nitoe kwa ufupi majukumu ya msingi ya wakala. Kama ulivyosema, huu ni wakala wa nishati vijijini, na wengine wanachanganya kati ya wakala wa nishati na wakala wa umeme. Wengi wanadhani jukumu letu sisi kama REA ni kupeleka umeme vijijini.
Ndio.
Sasa sisi ni wakala wa nishati vijijini na jukumu letu kubwa ni umeme ukiwepo.
Ambao umeme pia ikiwemo.
Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa nishati bora maeneo ya vijijini, kuhakikisha na kuwezesha upatikanaji wa nishati bora vijijini. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini REA? Kwa nini taasisi nyingine zipo? Ndio maana pale ikaja neno kuwezesha. Kama unavyoona TANESCO na ziko taasisi nyingine hata za binafsi zinahusika na usambazaji wa nishati, lakini zote nyingi zao ukiziangalia ziko kibiashara. TANESCO kwa sababu ni taasisi ya serikali ya umma ina mchanganyo, kuna wakati inafanya huduma lakini pia inakusanya pesa na inajiendesha kwa kutumia gharama zake zenyewe. Kwa hiyo inapofika mahala mradi ule unashindwa kujirudisha fedha, basi itakavyokuwa TANESCO hawezi kufika maeneo yote. Sasa ndio hapo lengo la serikali kuanzisha wakala ili kusaidia taasisi yoyote ile, sio ya umma, hata binafsi. Dada Alvera baadaye ataeleza miradi ambayo tunasapoti kwa watu binafsi mkimpa nafasi. Kwa hiyo ndio kazi yetu kubwa. Sasa humu ndani kwenye nishati kuna umeme na kuna nishati nyingine zote. Unapojua neno nishati, sisi tunahusika. Muhimu ile nishati iwe na mfumo rasmi wa kuzalisha, wa kuitunza na wa kuisambaza na mifumo ya kuitumia. Sababu kaka unaweza kuniuliza mbona hamsapoti nyuklia? Bado hatujaija. Kwa lazima kwanza kuwe kuna vigezo, iwe na mifumo rasmi ya usambazaji, ya utunzaji, na lazima iwe nishati bora. Nishati bora kwa maana ina uwezo, ile heat content yake ni kubwa sana, na pia uwezo wa kutumika na uhitaji uwepo. Kwa hiyo nishati yote ikiwa hivyo, ukituuliza hapa tutakwambia mipango yetu. Sasa umeuliza swala la msingi sana kwanza kuhusu hali ya upatikanaji umeme vijijini.
Vijijini.
Na ni kweli kama nilivyosema, japo sisi ni wakala wa nishati, lakini toka kuanzishwa kwa wakala nguvu kubwa sana imeenda kwenye swala la umeme. Ziko sababu zake zinajulikana na mkihitaji mtaalamu wangu anaweza kuzifafanua. Lakini kweli tumefanya kazi kubwa sana kwenye masuala ya umeme. Wakati wakala unaanzishwa mwaka 2007, vijiji ambavyo vilikuwa na umeme vilikuwa ni chini ya 5%. Chini ya 5%. Leo tunavyoongea 74% ya vijiji Yaani katika vijiji 12,345, vijiji 9163 mpaka taarifa ya mwisho wa mwezi wa 10, kwa maana tarehe 31, vijiji 9163 ambao ni asilimia 74 vimeshafikiwa na umeme. Vijiji vilivyobaki ambao ni 3000 na kitu, sio kama wenyewe vimebaki yani viko, hapana. Wenyewe vyote hivi tunavyoongea, wakandarasi wako saiti wanatekeleza miradi ya kupeleka umeme kwenye vijiji hivyo. Na matarajio yetu mwishoni mwa mwaka ujao basi vijiji vyote vitakuwa vimepata umeme. Na hapa napenda niweke vizuri ili kusiwe na mchanganyiko wa kuelewa. Tunazungumzia umeme kufikisha kwenye kijiji. Lakini ndani ya kijiji kuna maeneo kadhaa ambao wananchi wanaishi. Sizungumzii kwamba kila mwananchi aliyekuwepo kwenye kijiji kafikiwa na huduma umeme, hapana. Lakini nachosema kwamba angalau kama kijiji chako kaka kilikuwa ni kilomita 100 kutoka kwenye miundombinu ya umeme, sasa hivi miundombinu ya umeme iko ndani ya kijiji chako, na ndani ya kijiji hiko angalau eneo moja tumeshafunga transformer na watu wanaotumia umeme. Kwa hiyo kazi yale maeneo mengine tunaweza tukaitolea maelezo baadaye, lakini hivi tunavyoongea
Ndio.
vijiji vyote viko kwenye ama vimeshapata umeme au viko kwenye mpango huu wa mwisho.
Sawa sawa. Sasa nyie mnafanya kwa nafasi gani na TANESCO kwa nafasi gani? Maana kuna wengine wanakuwa wanachanganya hapo.
Majukumu.
Kabisa. Sasa tena umeuliza vizuri sana. Kwanza lazima watu wajue kwanza tofauti ya REA na TANESCO ni nini? TANESCO yeye ni mtoa huduma. Yaani ana product ambayo anaiuza ambayo ni umeme. Sisi REA hatutoi huduma. Yaani mimi sina mita ambayo nitampelekea dada Hilda hapa atumie bidhaa yangu alafu nimchaji. TANESCO ni mtoa huduma. Ile miundombinu yote tunaoijenga sisi ni mali ya TANESCO. Sisi hatumiliki miundombinu. Sisi tunachofanya kama nilivyosema mwanzo ni kuwezesha. Kuwezesha upatikanaji wa huduma bora za nishati vijijini. Kwa hiyo sisi huwa tunawasaidia TANESCO kupanua ile miundombinu kufika wateja wa maeneo ya vijijini, na tunavyomaliza kufadhili ile miradi yote, kwa maana zile infrastructure zote zinarudi kuwa mali ya TANESCO. Wao ndio wanazioperate, wao wanafanya maintenance na ndio wanaotumia kufanya biashara zao.
Sasa na sasa tukusikie Advera Mwijage, utufafanulie miradi ambayo sasa kwa muhtasari miradi ambayo mnaitekeleza vijijini, hasa tukianzia na ya umeme.
Asante, nashukuru sana. Na Wakala wa Nishati Vijijini tunafanya kazi kubwa, lakini kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tu huduma swala zima la nishati inapatikana maeneo ya vijijini. Kwa hiyo kwa kuanza, mkurugenzi kashasema tunasambaza au tunaongeza wigo wa gridi ya taifa. Ni mradi mmojawapo ambao ndo umekuwa ukisikika sana katika masikio ya wengi. Mradi wa pili ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha matumizi bora ya nishati, na nikimaanisha kwamba kwenye shughuli za uzalishaji. Ule nao ni mradi, watu wengi hawana elimu, ana umeme, ana fedha zake, sio lazima akakope, lakini hawezi kujua kwamba akinunua blender pale au akaenda kukopa friji, basi anaweza kufanya biashara. Tunasema kwamba kuna vibanda nini, vibanda umiza. Hiyo yote ni elimu ukiwapatia wale akina mama, akina baba, vijana kutengeneza saluni, kuanzisha carpentry. Hiyo ni kazi ya REA na ni kazi ambayo tunaendelea nayo. Lakini pia tunayo kazi ya kupeleka nishati bora ya kupikia. Hii ni kazi kubwa, ndio imeanza, si kwamba hatujafanya, tulishaanza kufanya na tunaendelea nayo, lakini sasa imepata msukumo mkubwa kutoka kwa viongozi wetu. Na kazi nyingine ya mwisho tunafanya kama REA ni kujenga uwezo. Watu wengi hawana elimu juu ya kutengeneza nishati walizonazo karibu yao kwa ajili ya matumizi yao ya baadaye. Watu wanajua, watu wana upepo, watu maporomoko ya maji. Sasa hivi watu wana matakataka nyumbani. Kwa hiyo hizo zote ni elimu ambayo tunatakiwa tutoe ili wananchi watumie zile fursa zilizowazunguka kwa ajili ya kujipatia nishati bora na salama.
Mkurugenzi Mkuu Advera ametaja kuhusiana na nishati hii ya kupikia vijijini. Tueleze kuhusiana na mkakati na mipango ya mradi huu.
Asante sana, nashukuru. Kwanza kama alivyosema Advera, tulishafanya miradi huko nyuma kwa kutimiza ile jukumu letu la msingi kwamba sisi ni wakala wa nishati vijijini, na hiki ambacho tunakuja nacho sasa hivi sio kipya.
Ni mwendelezo ambacho tumeshakifanya nyuma, japo kule nyuma tulifanya kwenye wigo mdogo, yani small scale. Sasa nadhani wote mlifuatilia mijadala kuhusu nishati salama ya kupikia, imesemwa kwenye vyombo vya habari na wengi wamefuatilia, na hatuna haja ya kurudia madhara na faida za kutumia nishati bora. Lakini itakavyokuwa, mimi kitu ambacho napenda kila mtu ajue, mimi sioni matumaini ya kuwa na ustawi bora wa taifa letu kwa maana ya watu na ardhi yake kama tutaendelea na mfumo huu tuliokuwa nao sasa hivi wa kupikia. Watu na ardhi yake. Imeelezwa jana athari za kiafya kwa kiasi kikubwa, imeelezwa athari za kimazingira kwa kiasi kikubwa. Achana na athari nyingine ambayo unaweza kucompensate, sijui za kiuchumi unaweza ukatafuta mizi, lakini hizi mbili ni huwezi kuzicompensate. Uhai ukishapotea hakuna kitu ambacho kinafana thamani yake na uhai. Mazingira mkisha damage, na wanasema mazingira ndio kitu ambacho kila unavyokidhoofisha ndio kinakuwa na nguvu zaidi ya kukushambulia. Mazingira yanapokuwa mazuri yanakusupport, yakiwa mabaya yanakushambulia zaidi.
Kukuadhibu.
Utakosa maji, jua litakuwa kali, kila kitu. Kwa hiyo sisi kama wakala wa serikali, na niseme hapa, sio REA pekee ambaye atakuwa anahusika kwenye kuhakikisha upatikanaji wa nishati bora na salama ya kupikia maeneo ya vijijini. Kuna taasisi nyingine, NGO, washirika wa maendeleo wengi. Lakini sisi kama mmoja wa mkono ya serikali, na sisi tuna mipango yetu. Kwa hiyo kwa kuanzia mwaka huu tumetenga bajeti ya pesa za serikali, pamoja tumepata na msaada kutoka World Bank, ukizijumlisha zote tunapata karibu bilioni 23 zote. Kwa hiyo tuna miradi ambayo tutaanza nayo mwaka huu, na hiyo miradi itakuwa ni maeneo matatu. Moja ni kusambaza, kusaidia kuwafadhili TPDC kusambaza gesi asilia kwa mkoa wa Lindi na Pwani kwa maeneo ambayo tumeyachagua. Kama ambavyo mnaona tumekuwa tukifanya kazi kupanua gridi ya taifa kuwasaidia TANESCO kufika maeneo vijijini, sasa tumehamia pia upande wa TPDC. Kwa hiyo tuko na mradi wa majaribio eneo la Dundani, samani, eneo la Mwanambaya, Mkuranga mkoa wa Pwani, na Mnazi Mmoja Lindi vijijini mkoa wa Lindi. Kwa hiyo pale kutoka kwenye lile main gas pipe tuta tap, kuna mifumo ambayo inatumika kwenye gas kama unavyoona kwenye umeme transformer. Transformer inashusha umeme mkubwa kuupeleka wa chini, ukilenga kumpelekea mtumiaji au kuupandisha kwa ajili ya kuusafirisha. Lakini kwa maana sasa na wenyewe wana PRS, yani pressure reduction station, ambazo zinapunguza pressure ya gas kutoka kwenye bomba kubwa ili kwa ajili ya kuingiza kwenye mabomba kuu. Sasa huo mfumo wa kusambaza kwenye maeneo ndio tuna assist. Kwa hiyo maana yake sasa wananchi wataanza kutumia gesi asilia kwa ajili ya kupikia. Kwa maana ya mijini wameshaanza. Hapa Dar es Salaam kuna watu wanatumia, lakini hakuna vijijini, hiyo miradi ilikuwa bado. Sasa sisi tunaanza kwenda vijijini. Wakati TPDC wanafanya miradi kwenye miji, sisi tunataka tusaidiane nao kuleta umeme vijijini, nini, kusambaza gesi asilia. Na hii ni gesi asilia, sio ile mitungi ya gesi. Mitungi ya gesi ni LPG. Hizi ni gesi mbili tofauti.
Kwa mtu anapelekewa mpaka nyumbani kwake.
Kwa mpaka nyumbani kwake. Kama unavyoona umeme inakuja, pipe inaingia, unaweka jiko, unawasha, kwa hapo tunatumaini kwamba baadhi kwa kiasi kikubwa watu wataanza kuhama kutoka. Kwanza hiyo itakuwa ni mradi wa kuhamasisha wananchi wengine wa vijijini kuanza kutumia. Kwanza wataona usalama, lakini pia wataona gharama. Gharama yake saving ni up to 40%. Kwa hiyo huo ni moja ya mradi ambao tutaanza nao, na kama nilivyosema ni mradi wa majaribio, lakini kila mwaka tutavyoenda tutapanua angalau kwenye eneo hili ambao wana fursa, basi vijiji vingi sana vipate. Na tutaangalia pia kwa kadri ambavyo TPDC watapanua mabomba yao, basi na sisi tutakuwa tunaenda. Huo ni wa kwanza.
Kwa hiyo unakuwa lini mkurugenzi?
Huo sisi sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho kusaini mkataba na TPDC. Alafu baada ya hapo TPDC wanaanza kutekeleza, lakini TPDC yale taratibu za awali wameshazifanya, wameshafanya tathmini ya gharama, na kuna baadhi implementation ukienda kwa mfano Mnazi Mmoja utaona kuna kazi zinaanza kufanyika. Lakini sisi kawaida malipo yetu ni baada ya kazi kufanyika. Kwa hiyo tutawapa advance payment na malipo mengine yatakuwa yanakuja. Kwa hiyo hiyo haiwaziwi wao kuendelea na kazi. Muhimu Ufadhili wa serikali kupitia REA upo pale. Kwa hiyo siku mkitembelea mkoa wa Lindi mnaweza mkapita kwa ndugu zetu wa TPDC wakawaonyesha. Lakini mradi ambao sisi tunaona kabisa utafungua sasa njia na watu kuwa na kuona kumbe na faida ya hii gesi asilia hii tunaizalisha wenyewe hapa, tofauti na gesi nyingine. Kila moja inakuwa na faida na hasara zake. Lakini moja ya faida ya gesi asilia ni kwamba tunaizalisha sisi wenyewe. Tatizo tu labda ina limitation. Hapa tunazungumzia mikoa mitatu. Hii nchi ni kubwa sana. Sisi tunadili na mikoa 25 ukiondoa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo pengine maeneo mengine inabidi sasa tuje na other form ya cooking energy kwa ajili ya kuhakikisha na wenyewe wanapata. Kwa hiyo mradi wa kwanza. Mradi wa pili ni kutoa ruzuku kwa ajili ya kuwezesha wananchi wa vijijini kununua hii mitungi ya gesi ya kupikia, hizi LPG, hii ambayo sasa hivi iko kwenye biashara. Kuna kampuni kadhaa zinafanya hizo biashara, lakini moja ya changamoto ambayo tumegundua, changamoto ziko nyingi, na hii haiwezi kusema itatatua changamoto zote, lakini angalau wale ambao wanashindwa kununua ile inaitwa starter pack. Starter pack kwa ile mitungi midogo, manake ni ile gharama ya mtungi wenyewe, ile gesi iliyokuwepo ndani kuanzia, alafu zile trivet kinakuwa juu pale kama kifiga cha chuma na pamoja na bana.
Ndio. Kwa ajili ya kuinjika sasa sufuria.
Kutaka kuweka na kile kibana. Unaona, hiyo tutamsaidia mwananchi na tutasaidia, maana yake yeye baadaye atakachotakiwa kufanya ni kurefill tu ile gesi, na tunaamini hiyo pia itaondoa woga au itajenga imani kwa watu wengi watakaanza kutumia, kumbe kutumia gesi ni bedi. Wengine tunaogopa kutumia hizi nishati kwa sababu tu ya uoga, ikiisha nitaipata wapi?
Sasa hii ruzuku itatolewa kwa utaratibu gani, mkurugenzi? Na nani atapata nani?
Sawa, ili nimpe na mwenzangu aongee, atatoa maelezo mazuri kuhusu utaratibu wa ruzuku. Lakini mradi wa mwisho ambao uko kwenye plani ya mwaka huu ni kusambaza majiko banifu, majiko bora na ya kisasa ya kuendelea kutumia mkaa na kuni.
Ndio.
Hili kidogo lina utata kwa sababu sisi tunachotaka kama nchi tuame kwenye nishati safi ya kupikia. Sasa tukisema nishati safi ya kupikia, kama ulivyosema, umeme, kama unatumia jua, kama unatumia biogas. Kimsingi hata LPG sio clean energy, lakini impact yake kwenye afya na kwenye mazingira ni ndogo sana, kiasi kwamba kwenye program zetu za kuanzia tumeigroup katika sehemu ambayo nishati safi
Kwa hata hii LPG tunatumia bado sio ile.
inatoa kidogo gesi, lakini ni ndogo sana kiasi kwamba angalau kwa ukikompare na hizi tungamo taka kuni na mkaa, basi tunaweza tukasema labda ni negligible.
Ndio.
Labda it's not negligible, lakini angalau tukienda huko tutakuwa tumepunguza impact kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunajaribu kujiuliza kwamba je, leo kwa mfano tukipeleka mitungi ya gesi vijijini kote kote, wote watatumia? Inaweza ikawa ni ngumu. Sasa hatutaki kuwaacha wale ambao hawatakuwa na uwezo wa kutumia gesi waendelee kutumia mkaa na kuni, kwa sababu impact yake ni kubwa sana. Kwa hiyo kuna majiko bora ya kisasa, na nikisema majiko bora ya kisasa, sehemu kubwa tunazoangaliaga ni mbili tu: uwezo wake wa kuchoma, yani ile thermal efficiency, kwamba energy ile inayopatikana, ile nishati inayopatikana kwenye ile fuel, kama ni kuni ile ambayo iko ndani, asilimia ngapi inatumika kwenda kupasha moto chakula na kukipika. Hiyo ndio inaitwa energy efficiency. Kaka, ukitumia majiko yale mafiga matatu, asilimia zaidi ya 60 ya energy pale inapotea, kwa maana ni ile tu ambayo inaenda inagusa chungu au sufuria ndio ambayo itatumika kupasha moto, ile nyingine yote hiyo ndio tunaita energy efficiency. Kwa hiyo lazima iwe na energy efficiency kubwa. La pili, iwe ina uwezo wa kuziwia utokaji wa moshi na zile gesi ambazo zinaathiri mazingira na afya ya binadamu. Kwa hiyo tukifanikiwa kuweka hayo, tutasambaza pia vijijini na tutashirikiana na World Bank, tutasambaza vijijini. Maana yake nini hiyo? Hii ni hatua ya kuelekea kwenye nishati bora na salama ya kupikia kwa wote, lakini lazima kuwe kuna transition plan. Kwa hiyo tutapeleka, na hiyo faida yake ni kwamba watu hawatapata madhara makubwa ya kupumua, kuvuta gesi, lakini pia itapunguza uhitaji wa ukataji misitu kwa ajili ya kutengeneza mkaa na kuni.
Sawa sawa.
Sasa Umeuliza ile swali dogo, utaratibu wa malipo.
La utaratibu utakaokuwa.
Dada Advera, naomba ulielezee.
Utaratibu kwa sababu hii ya ruzuku sasa itakuwaje?
Asante. Tukianza na upande wa gesi asilia, nadhani ameeleza. Sisi tunatoa kianzio, na baada ya kutoa kianzio asilimia kadhaa, baada ya hicho kianzio sasa malipo mengine yanafanyika kulingana na kazi iliyofanyika. Ndio utaratibu tunaotumia. Na tukija kwenye LPG, mpaka sasa hivi tunayo makampuni 13 ambayo yanasambaza hii mitungi ya gesi.
Ndio.
Kama mkurugenzi mkuu alivyosema, sisi hatusambazi mtungi wa gesi.
Ndio.
Unaweza ukaniletea na nisipike na gesi. Kwa hiyo nataka vile vifaa vyote ambavyo vinahusika. Kama ni mtungi wa kilo 15, ina maana nahitaji pia jiko la plate 2. Kwa hiyo sisi vyote hivyo tumeviweka kwa pamoja. Kwa hiyo tangazo letu litakuwa linawaalika makampuni yote haya 13 ambayo yote hayako Dar es Salaam. Kuna makampuni mawili yako Arusha. Yenyewe yamejikita kule. Na hawa tutawahitaji kusambaza hii mitungi nchi nzima. Unajua fedha za serikali ni keki ya taifa. Kila mtu anataka. Nikianza na Morogoro, yule mtu aliyoko kule Shinyanga atasema kwa nini Morogoro? Kwa hiyo na sisi kama REA kazi yetu ni kuhudumia Watanzania wote. Kwa hiyo kile kidogo tunachokipata inabidi kila mtu apate. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kualika yale makampuni, yataleta zile proposal zao, tutazipitia. Kama imekidhi vigezo basi tutakwambia sambaza. Ile tunasema atasambaza labda mitungi yake 100 au 200, anakuja anasema bwana nimesambaza mitungi 100 lakini niliowasambazia ni hawa. Kwa maana kuna particulars zao, kuna majina yao, walipo. Kwa hiyo mimi nikitaka muda wote naweza kwenda kuangalia. Baada ya hapo basi mimi narudisha.
Sasa hawa watu watakaosambaziwa wanapatikana kwa utaratibu gani?
Hawa watu ni wananchi, wako kwenye wilaya, wako kwenye kata na kata ziko kwenye vijiji.
Kuna vigezo vyovyote vya kuwapata?
Nazungumzia vigezo vya mtu ambaye atapewa sasa mtungi ama hiyo jiko.
Ndio.
Mtu anapata kwa utaratibu gani? Ama ni mmelenga sasa kila mwananchi apewe?
Yani lengo la serikali ni kuhakikisha wananchi wengi kwa wingi wao wanapata.
Ndio.
Hapa changamoto ni moja, ni kwamba hii miradi tunatekeleza kwa awamu.
Ndio.
Hatuwezi kuanza tukaanza na wote. Kwa mfano, tutakapokuwa leo sasa tumeingia mkoa wa Morogoro, nitaenda labda wilaya ya Mvomero. Nikifika kwenye ile wilaya ninazo kata ndani ya ile wilaya.
Ndio.
Ziko labda kata 10. Lakini tunaweza tukamwambia yule sisi tunaanza na kata hizi 2. Kwa hiyo ndani ya kata 2 leo sisi tunataka uwape watu labda 200. Kwa hiyo yule mtu ataenda kwenye zile kata 2 ataanza na watu 200. Kwa hiyo sasa jinsi tunavyoenda sasa, badala tunapokuwa tunapata hela nyingine hatuendi tena kwenye hizo kata. Labda kama watu walibaki. Kwa hiyo tunaenda, yani kama tulivyoanza umeme vijijini, tunaenda tunasambaa kidogo kidogo mpaka wananchi wote wataweza kufikiwa. Yeah.
Kwa mnaangalia wale ambao ni kaya ambazo haziwezi kumudu ama hawawezi kupata hiyo mitungi ama inakuwaje?
Kwenye swala zima la kupika.
Sasa kuna wengine tayari wanazo. Sasa ndio nilikuwa nauliza mnatumia utaratibu gani?
Kuna wengine wanayo.
Kwa sababu hiyo ni sasa lazima ufanye selection kwa sababu si hamwezi kwa sasa hivi hamwezi kutoa kwa wote.
Yeah.
Sasa katika hiyo hali ya kuchagua nani apate kwa wakati huu mnatumia utaratibu gani ndio nilichouliza.
Sawa. Kwa hiyo yani hapa utaratibu wetu wa kutekeleza miradi ni kwamba yoyote yule anayepeleka huduma akitumia fedha za serikali lazima akutane na viongozi wa kijiji, akianza kwenye halmashauri.
Ndio.
Watatoka halmashauri wataenda kwenye uongozi wa kijiji.
Ndio.
Ndani ya uongozi wa vijiji watafanya vile vikao vya wananchi. Na wale wananchi sasa ambao sasa anasema kwamba okay, mimi kwa kweli kwa hizo gesi labda zinazokuja nataka, wanajiandikisha. Wananchi wao wanajiandikisha. Sasa sisi ndio huwa tunaangalia kwenye mfuko wetu. Jana kama ulimsikia vizuri Mheshimiwa Waziri alisema kwa jinsi mnavyoenda kuanza inaonekana mapokeo yatakuwa ni makubwa. Kwa hiyo serikali inawezekana tukaongeza hela nyingine kwa huu mradi wa kwanza. Akasema tuna uwezo tukaongeza hela nyingine kwa sababu mimi mwenyewe naona kuna mapokeo makubwa kulinganisha na kile tulichonacho kwenye mfuko wetu kwa sasa. Kwa hiyo yale majina yatakapokuwa yametolewa na wenyeviti basi wa vijiji yatawasilishwa kwenye kampuni husika, basi anakuwa anajua okay, kijiji fulani kuna watu 30, kijiji fulani kuna 20, mpaka pale atakapokuwa amemaliza ile kazi yake kulingana na mkataba tutakaokuwa tumempatia. Ndio.
Sasa na mtathibitisha vipi sasa, mnatumia utaratibu gani kuthibitisha kwamba kweli kampuni imepeleka na hao watu waliotajwa hapo ndo wenyewe kuna kweli wamepata hiyo mitungi?
Yeah. Sisi wakati REA inaanzishwa tulianzishwa pia pamoja na wakala wa amana.
Ndio.
Kazi kubwa ya huu wakala wa amana ni kulipa fedha za miradi, lakini pia kukagua jinsi miradi ilivyotekelezwa. Na kwa nini tumeweka kwamba tekeleza kwanza alafu unapewa hela? Tumefanya hivyo ili sisi tupate muda kama REA, kama wakala wa amana, kama mkaguzi mkuu wetu wa ndani wa miradi kwenda kule kuverify. Kwa mfano umeniletea watu 100, 500, 100, nataka niangalie kati ya hao 500 ni kweli wamepata, kwa sababu pale tumeweka na namba za NIDA, tumeweka namba za simu. Kwa hiyo hakuna kitakachokuwa kinafichika na mtungi haufichiki. Kwa hiyo kama umenipa nitauona, kwa sababu kuna fomu maalum ambazo watajaza wale watu, watasaini, watatuletea coordinate.
Yeah.
Kwa hiyo huo wote ni utaratibu tumeweka ili kuhakikisha kwamba hela ya serikali inatumika kwa manufaa ya wananchi.
Kwa ni lini sasa matarajio yenu kuanza kutekeleza?
Tunadhani mwezi wa kwanza tutakuwa tumeshatangaza. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa kwanza na kuendelea tutakuwa mwaka unaokuja tutakuwa tumeshatangaza.
Mwaka unaokuja 2023.
Kila kitu kiko tayari.
Naam, naam.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Haya yote yanaendana pia na uelewa, kwa sababu jitihada hizi zinaweza zikafanyika, lakini pale ambapo jamii bado haijaelewa umuhimu wa kutumia nishati hizi inaweza ikarudi nyuma. Tumeona pia mara kadhaa mkielimisha umma juu ya hili. Mnadhani umefika kwa kiwango gani hasa kwa umuhimu wa kutumia nishati hizi safi? Karibu mkurugenzi.
Asante, nashukuru. Kwanza niongezee kidogo pale aliposema dada Advera, kwenye sisi kwenye gharama tutachangia gharama. Sio kwamba tutalipia ile mitungi yote, kwamba kule vijijini hakutakuwa na swala la kugawa mitungi. Hapana. Bali kuna swala la kuuza mitungi kwa bei ambayo imepata ruzuku ya serikali. Kwa kiwango gani kwenye ile miongozo tutaweka, lakini tunaweza tukatoa ruzuku up to 50%. Kwa hiyo ni kwamba watu watanunua na wale wasambazaji wataenda kwa maana ya kufanya biashara.
Kama inavyofanyika kwenye mbolea sasa hivi kuna kiasi ambacho serikali inatoa na kiasi ambacho wananchi wanachangia.
Inatoa. Aha. Lakini upande wetu kama alivyosema dada Advera ni kwamba sisi, yeye akishaenda kukuuzia kaka kule mtungi, kama anauza 50,000, sisi tunajengelea asilimia 50, wewe utamlipa 25,000. Alafu 25 yake atakuja kuichukua kwetu sisi badala ya wakala, baada ya wakala wa amana kuthibitisha kwamba kweli umeuza. Na ili kuwa na kujihakikishia zaidi, lakini pia kufanya assessment ya impact ya mradi, tutakuwa katika zile form, kila mwananchi anunua mtungi anaacha namba ya simu. Kwa hiyo kutoka kwanza kuna kumpigia kutrack kwamba kweli anaendelea kutumia ile huduma au mtungi kaweka chini karudi kwenye mafiga matatu.
Ndio.
Lazima tuone impact hivi tunaofanya ili tuweze kujiadjust kwamba changamoto ni nini. Sasa kama ulivyouliza dada Hilda, ni kweli kwa kiasi kikubwa sana nishati ya kupikiwa haikuwa imeongelewa katika hii hali ambayo inaongelewa sasa hivi. Yapo mafunzo, session za kuelimisha watu zimekuwa zikifanywa na taasisi mbalimbali. REA wenyewe tulishakuwa nazo, NGO zilishakuwa nazo, wenzetu wa wabia wa maendeleo wana hizo program zinaendelea. Lakini nikiri kwamba mwamko au ufahamu sio kama vile watu wanavyopashwa wajue. Na imeongelewa pia tunapozungumza watu kufahamu, kuna mambo makubwa matatu.
Ndio, ndio.
Moja, watu kujua athari za kutumia nishati ambao wanasema ni nishati rahisi. Hii nishati chafu, hasa kuni. Kwamba watu wanajua gharama halisi ya hiki kitu ambacho nasema nakipata bure. Bure ni kwa sababu hutoi hela kuinunua. Lakini kweli gharama hii nishati ni bure, haina gharama za ziada. Na je, hiyo gharama ambayo imejificha wewe uioni na gharama ile ya kununua zinakuwaje? Hilo ni swala la kwanza. Na hii tunachosema hivi hatumaanishi kwamba kila mtu ana uwezo kununua nishati bora, hapana. Watanzania wanatofautiana kwa uwezo, na kweli ipo uwezekano wengine kabisa hawana uwezo, ndio maana intervention ya serikali ipo katika kuanza kutoa ruzuku. Lakini je, kweli wote wanunui kwa sababu tu hawajui gharama? Hilo moja. Pili, kujua faida za matumizi ya nishati safi na salama, faida zake.
Ndio.
Sababu ukijua faida ndio unaweza kujua kwamba ile inayotumia ni, lakini la mwisho pia kujua ile mifumo bora ya kupikia. Kwa maana sasa hapo tunaingia kwenye teknoloji. Sasa hivi ndugu zangu, mimi natoaga mfano kwenye hizi taa hizi. Zamani wakati sisi tunakuwa ilikuwa ni yale tunaita mayai. Yalikuwa ya wati kuanzia 60, 75 na 100. Ukitaka liwake sana unaweka 100. Lile moja inafanana na taa hizi kutegemea na wati. Kwa mfano hii ya wati 9, taa 11.
Sasa hizi taa hizi zilivyokuja hizi energy saver zilikuwa zinauzwa 4,000 5,000 7. Yale madungu yalikuwa yanauzwa 200 100. Sasa mtu akifikiri kwamba kununua ile ni rahisi, tulikuwa tunajidanganya. Na wakati inaanza wengi hawakuama kwa wakati mmoja. Wengine walianza kutumia kuendelea na, lakini baadaye wakarealize, kumbe kutumia hii nikilipia 7,000 mwanzoni, baada ya muda ninakuwa nimesave gharama kubwa. Sasa hivi yale mimi kule kwangu nakoishi tuna duka la jirani yapo yale, hakuna anayenunua. Hata wale ambao watu wa chini kabisa atasubiri anunue. Kwa hiyo na hii kwenye nishati ya umeme zipo equipment, vifaa vya kupikia ambao vinatumia umeme au gesi kidogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo pia tunataka tuwaelimishe watu wafanye. Na sisi katika mpango wetu pamoja na kutoa ruzuku na katika hii kutekelezaji miradi, pia tutakuwa na mpango maalum wa kuelimisha wananchi faida za kutumia mifumo bora ya kupikia.
Sawa sawa kabisa. Umetoa ufafanuzi wa mengi hapo kweli kweli, na katika utekelezaji wa miradi hiyo, na kwa kuanzia wamesema yote hiyo sasa itaingia kwenye zile bilioni 23 ambazo umesema mnashirikiana na World Bank. Tungependa kufahamu hizi ambazo kwa upande wa World Bank ni inakuwa ni msaada ama ni mkopo ambao unatolewa?
Ni msaada. Ni msaada kwa 100%. Wametoa milioni 6 msaada kabisa. Na kawaida dada Albert anaweza kuelezea vizuri, World Bank wao wakitoa hela pia wana track matumizi, na wenyewe pia hawatoi hela bila ya kuonesha kwamba tumeshafanya. Na wenyewe na sisi pia ni result based. Kwa hiyo tutafanya kazi na wenyewe watakuwa wanafanya impact assessment. Kama ile ulikuwa unasema mtajuaje kwamba majiko yamefika? Wanakuja kufanya impact assessment. Aidha wana engage consultant itakavyokuwa, lakini wanakwenda mara nyingine mpaka vijiji kuthibitisha kwamba zile hela tulizotoa zimetumika. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana huu mradi value for money itapatikana, hiyo hakuna shida. Lakini kwa jibu lake zile hela ni msaada. Baada ya kuridhika, na unajua katika nchi ambazo World Bank inaridhika na matumizi mazuri ya pesa wanazotoa kwenye miradi ni Tanzania. Tunakuwa na vikao nao na in many, huyu dadangu juzi alikuwa Rwanda, anaweza akatoa ushuhuda, lakini wakija wana, na katika miradi mingi ya naniu, sehemu ambayo wameridhika nayo sana ni miradi ambayo tunafanya nao kazi sisi. Tuna mission nao moja inaitwa TREP. Katika miradi ambayo wenyewe wanaitolea mfano kwamba hii imefanya kazi vizuri, imetimiza yale matarajio yao na malengo, basi ni hiyo.
Ndio. Rais alisema kwamba kwenye bajeti ijayo kutakuwa na pesa nzuri. Sio pesa, pesa nzuri. Na bila shaka sasa hii inawafanya mkae mguu sawa, hasa katika kuhakikisha kwamba mnakuwa na mipango ya kutekeleza kwa siku zijazo baada ya hii ambayo mnatarajia kutekeleza kwa siku za usoni. Pengine mipango ya muda mrefu ambayo tunaitarajia ni ipi, mkurugenzi?
Asante. Kwanza mimi niseme hakuna kurudi nyuma kwenye nishati ya kupikia. Tunaweza tukajaribu form moja tukaona hivi tukaenda, lakini lazima wanaita mtani tutoboe. Ya lazima wananchi wote wawe na fursa sawa. Dada Hido, wewe mwenyewe tu uamue kuwa mbishi kwenda kutumia mkaa, lakini fursa iwepo na uone faida ya kutumia hizo nishati mbadala. Yaani wewe ujue kabisa, uamue tu mwenyewe kubisha. Lakini pia tunakiri kwamba hii safari ni ndefu, sio safari rahisi sana. Yaani leo watu wasitarajie mimi na Advera tukitoka hapa tukaenda kuungana na watumishi wenzetu wa wakala nishati vijijini, kesho kutwa wananchi wote watapata Hata umeme sisi toka tuanze kusaidiana na TANESCO 2008 ndio mradi wa kwanza tuliofadhili. Leo tunazungumza 22 ndio tunamaliza vijiji, lakini bado kuna vitongoji vingi havina. Kwa hiyo ni safari ndefu sana. Sisi tutakachofanya kama ambavyo tumefanya kwa umeme, tutakuwa tunatekeleza miradi kwa awamu kwa kadri pesa tunavyopata. Na kusema kweli, umekumbusha, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ile kauli yake wote tulisikia na sisi ilitupa nguvu sana. Ilitupa nguvu kwanza, ni kama vile alitoa anatoa uthibitisho wa pili kwamba yeye swala la nishati ya kupikia, nishati salama kwake sio jambo la mzaha. Umefahamu eh?
Ndio.
Na mimi niseme toka wakala uanzishwe, wakala umepata sapoti kubwa sana kutoka kwa serikalini. Wakala huu ulianzishwa kipindi Mheshimiwa Kikwete ndio rais.
Tulipata support kubwa ya serikali, marehemu Magufuli tulipata support kubwa ya serikali. Sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia, support imeongezeka. Kwa hiyo kwa maana ya serikali kutushika sisi kuhakikisha tunafanya majukumu yetu sahihi, hilo halijawahi kuwa tatizo toka tuanzishwe na mpaka sasa hivi. Sana sana sasa hivi tunaanza kuona sasa matumaini makubwa zaidi, na tuzungumzie kwenye nishati ya kupikia tu, hata kwenye nishati ya umeme kuna matarajio kupata pesa za kutosha kuweza kutekeleza hiyo miradi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutafanya miradi kwa awamu kama nilivyosema, mwaka huu tumeongea na Dada Vera, tutaanza na hiyo program, lakini ikipatikana pesa haraka sisi tunapanua. Na uzuri wa hizi result based financing yenyewe ni kama vile unavyoona framework contract. Sisi tukishaingia mkataba na makampuni ya kusambaza gesi, tutawaambia kabisa utapeleka kwenye vijiji kadhaa, mtungi mmoja utauza kiasi gani huu, sisi mchango wetu REA kiasi gani ni hiki, nenda kauze. Ukipata hela ya ziada, kama ulimwambia uende kwenye kijiji cha dada Hilda hapa mitungi 100, ukipata nenda kaongeze mitungi 200 kama uhitaji upo. Kwa hiyo itaendelea kupanuka hivyo, na kama nilivyosema tunaanza na hizi nishati ambazo zimesema tatu, natural gas, LPG pamoja na majiko banifu, lakini pia kuna nishati nyingine nzuri za kupikia kama biogas. Tulishawahi kuwa na program huko. Hiyo ni kitu ambacho tunakifikiria sana. Changamoto ya biogas, kutengeneza mtambo mmoja unaweza ukanunua mitungi ya LPG kama 20. Lakini tunaenda huko, kuna swala la umeme, tutaendelea kufanya research, kuwa na vifaa ambavyo vinazidi, kwa sababu matumizi, gharama ya nishati inawezekana fuel yenyewe iko juu, lakini pia mfumo wa kuitumia ile nishati unaweza kukusaidia kupunguza gharama.
Sawa sawa kabisa.
Naam, mkurugenzi, wakati pia tunamalizia, wito wako kwa wananchi sasa, watumiaji wa nishati yenyewe hasa ya kupikia.
Mimi wakati ule tunafanya ile conference, kuna siku niliojenga nikasema, jamani, kila mtu ajue wajibu wake kwenye nishati ya kupikia. Mheshimiwa Rais keshaonesha commitment kubwa sana, Mheshimiwa Waziri, mawaziri wa wizara nyingine, taasisi, nyinyi vyombo vya habari tumeona mlivyotoa support kubwa sana kwenye kutangaza hili jambo. Na nilisema mwanzo, mimi sioni kusema kweli kama tutakuwa na ustawi bora upande wa sisi wananchi, yani binadamu na mazingira yetu, kama ndio na mfumo sasa hivi, kwamba sasa hivi kuhama huku tena sio swala la hiari, ni swala lazima sasa tulivalie njuga tuhame.
Ndio, ndio.
Swala tu litakuwa na jua la kiwezo na mambo, kuna barriers nyingi sana. Mimi nachoomba, wakati serikali inakuja na hii mipango yote, wakati wabia wa maendeleo na wenyewe wako tayari kusapoti, wakati NGO ziko tayari kusapoti, vyombo vya habari na kila mwananchi sasa hivi kwenye akili yake aanze kufikiria kuhama kutoka kwenye mfumo wa zamani kuja.
Ndio.
Na mimi niwaambie tu, kuna mifumo mingi ambayo tuliipokea zamani, lakini baada ya kuja na mifumo mipya tumehama na maisha yanaenda kawaida, tunayamudu na wala hatukumbuki yale maumivu ya zamani. Na hili linawezekana.
Sawa sawa. Shukrani sana mkurugenzi, asanteni sana kwa kuja. Muda wetu umetuishia, lakini bila shaka tunawakaribisha tena wakati mwingine ili tuweze kujua sasa utekelezaji wa haya yote mliyosema umefikia wapi na kupata ufafanuzi pia wa kina wa mengine atakayofuatia.
Asante sana.
Asanteni sana.
Haya.
Naam, ni Hassan Saif Said ambaye ni mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati vijijini REA, pamoja na Advera Mwijage mkurugenzi wa uendelezaji wa masoko na teknolojia kutoka REA.
Nashukuru.
Tunakamilisha hivyo mjadala huu na leo tarehe 3 mwezi Novemba mwaka 2022, lakini tarehe kama hii miaka iliyopita yako mambo ambayo yalitokea na yakaacha historia. Hii ni Leo katika Historia.